Hey, hello, hello guys. How are you? How you doing? Karibuni, karibuni sana, karibuni kwenye YouTube channel yetu by the name of Sport Nami. Jina la YouTube channel yetu inapatikana Sport Nami. That's our YouTube channel name, guys. Sport Nami. Leo tuko hapa tuite Hollywood, tuite nini? Dundas Square. Tupo Dundas Square in Toronto, guys. That's where we are. Ukiona watu wanapiga maphotos wana nini? Kumekucha kabisa, ingawa hali ya hewa sio nzuri kidogo, kuna kamvua fulani hivi kana boa boa hivi, sio? Ah, mbona hapa ni pilipili tupu hapa guys. Anyway guys, don't forget to share, like, subscribe to our YouTube channel by the name of Sport Nami. Today tuko hapa, we are here Dundas Square, hapa ndo tulipo na huu ndio mji wa Toronto, unaona vibe yake. Kama kuna wengine kwa kiulizia bwana, hebu tuonesheni mji wa Toronto kuna vibe gani bwana, humu ndani kuna nini kwani? Baga tu humo basi. Wanasema tutaka tuone vibe ya mji wa Toronto. Kwa hiyo hii ndio vibe ya mji wa Toronto. Kumekucha. Toronto kumekucha. Kuna vibe la nguvu kabisa. Ask Muslim what? Ask Muslim me anything. Yeah guys, kule ndo kwenye mall kubwa pale kuna vendors wafanya biashara ndogo ndogo. Hali ya hewa leo kidogo ni mvua kama mnavyoiona, hakujakaa sawa. Acha nijifiche kidogo mvua hapa basi guys. Ya, acha nijifiche mvua kidogo hapa. Naona kuna basi la linalotembea kwa maji, maji tamu na maji na kwenye sakafu ni hilo hapo guys. Kwa hiyo msiache kusubscribe, share, like and subscribe. Sport Nami. Today we are here guys. Niko hapa leo. Nimefika ndani ya Toronto. Kama ingewezekana kuonyesheni live ningewaletea live, lakini bahati nzuri ama bahati mbaya haitowezekana kuwaletea live. Kinaona mji kumechangamka, kuko vizuri kabisa. Yeah. Naona hapa kuna jamaa wa Uber, imekuwa hii ndio maskani yao sasa hivi, watu wa delivery. Mji umechangamka fresh kabisa. Ingawa hali ya hewa narudisha nyuma, mvua mvua za hapa na pale. Ya, watu wako busy kidesign hivi kama unavyoona. Ya. Hii hapa ndio stage Sankofa Square. Hii ni Dundas Square, lakini wamebadilisha jina wanaita Sankofa Square. Hata hichi kituo cha Dundas hapa sasa hivi wamekibadilisha jina, wanakiita one of the university, MTO, stuff like that. So that's what is happening. Hii ni Dundas Square lakini wanaita Sankofa Square kama unavyoona hapa kuna rushwa rushwa maji eh? Naona pembeni yake hapa kuna mabasi ya special for tourist. Tumuulize bei gani ticket. What's the price of ticket?
Sorry?
What the ticket price?
67.
67. And how much kilometer can go? Like how far you go? Okay, I was gonna bring some map. Ticket is 67. Oh, that's a okay. Thank you very much.
So we don't go by kilometers.
You go by trip.
We go by attractions. We have 13 stops.
Okay.
Buses come every 40 minutes. You can hop off, hop on. Tickets are valid for 24 hours.
Okay. And in which website? You have any website? This is the website, right?
Yeah, you can just tap the website.
All right. Thank you very much. And that's a QR here, guys. So they don't go by kilometer. They are going by, they have some stop, so certain stops. They just drive all over around the city of Toronto. Wanaendesha maeneo ya mji wa Toronto. So hii ndio map yao. Acha tuiangalie. Na hao wanaenda mpaka, nafikiri wanakwenda mpaka Dupont, wanaenda hadi Dupont. Mvua inakuja. Wanakwenda mpaka wapi? Ni round round, ni trip kubwa sana, lakini najaribu kuangalia kama wanafika Central Island. Yorkville tumepita kule, kuna video moja tumeshafanya tayari, ni juu kule. Blow ni juu kule. Sioni trip ya kwenda Island. Hapa ni Harbourfront, hapa ni Residential Blue Hotel, hapa ni hotel. Hii ni wapi?
Info center, information center. Okay, hawa jamaa tipu zao haziendi kwa island. Hii ni tuchukue au tuache hii jamani, imesharoa hii sehemu hapa iko wet, so sitaki kuacha takataka, lakini imeroa, imeroa sana. Ah, sijui nitaitupa tu sehemu basi. Anyway, na jingine ndio hilo hapo inaitwa Pro Line. Sijawahi kuiona hii, ni first time naiona hiyo Pro Line. Mama yangu we, mji huo umechangamka. Naona kashushwa kwenye gari hii hapa. Jamaa kauchuna kimya kama hajamshusha yeye. Kauchuna kimya, hajulikani mwanamume au mwanamke. Tunaona mtu anarukaruka tu. Natafuta bin, garbage bin ya kutupa hii guys. Na nataka tuangalie kidogo maeneo ya hapa kama vile sasa tukapata local food. Kama video iliyopita nimekwambieni kuna chakula cha hii sio garbage, hiyo sio garbage bin. Kuna chakula cha Swahili cuisine. So mbali na hapa ni pale tu sehemu ambayo utapata chakula cha Kiafrika, chapati na nini, lakini umeona wame close, so sijui I don't know for how long wame close it. Ila pia twende tukatembelee hapa, kuna sehemu wanauza vyakula vya ki Iran, Iraki, yeah, Persian foods. Wow, looks so nice over there. Looks so nice. Who's that, Dora or what? Yeah, look amazing actually. Umependeza kabisa. Simeona guys. Umependeza kabisa. Ili basi limeharibika ama vipi? Yeah, ili nafikiri limeharibika. Naona limekaa hapo muda mrefu, haliendi kokote na wala hakuna toy ya kulitoa. So guys, hapa ndo tulipo kwenye mji wa Toronto. Kama unavyoona mji umependeza, mji uko fresh. Watu wake wapo kimya kabisa, hata la fujo zisizoumiza sio nyingi hapa. Huku juu kuna maduka ya aina mbalimbali. Je, tuangalie hapa kama kuna sehemu za kupata chakula cha kubabaisha. Hapa mziki kidogo utatuletea copyright huu. Hii Simmons ni duka jipya ambalo naliona liko hapa. Hawa ni Popeye. Popeye wako hapa. Hapa kuna Halali Alfarat. That is Alfarat Halali. Yeah. So ukitaka wrap unapata hapo na wengine wako hapo. Nakumbuka walikuwepo wawili hawa. Mmoja simuoni, nafikiri ameondoka. Sijui kama tutapata copyright ya hiyo music yao. Ja, tuangalie hapa mbele kama tutakutana na restaurant nyingine ambazo hawa jamaa kama walivyoona maelezo pale wanauza inavyosemekana ni halali, lakini Middle East Mediterranean foods. Vyakula vya okay, wengine wako hapa Alpha Shawarma. Okay, tuangalie na hapa kuna Alpha Shawarma, hapa kuna Paramount Middle Eastern Kitchen. Aha. Humu ndani kunauzwa nini? Ah, humu ndani kuna matoys. Je, tuangalie kuna matoys aina mbalimbali. Ya, humu kuna aina matoys mbalimbali. Wow. Octopus. Anyway guys, hapa sio sehemu zetu. Leo tunataka tutembelee kwenye kuonesha mji tu uko vipi. Kuna watu walitaka kuona baadhi ya vibe za kwenye mji hususan ndugu zetu kwa Uingereza. Hawa hapa wao hawana halali, hawa wana mbuzi Katoliki. Sasa tu cross over guys, hatuweza kwenda kule kwa sababu ya hali ya hewa sio nzuri. Kwa hiyo tunataka tufanye video yetu ni short tu, not more than half an hour, tutabidi to stop kutokana na hali ya hewa ilivyo si nzuri. Pia nasikia njaa guys, ngoja nikatafute chakula ikiwezekana, hata bora nitafute chakula humu ndani kwenye ile restaurant imeandikwa halali nile. Nasikia njaa, nahitaji kuchaji simu, nahitaji kukaa kitako kidogo nipumzike, lakini ningetamani at least ni make ile video ya half an hour Baada ya ile half an hour then nikapumzika. So wacha ni cross niwafanyie ile video ya half an hour. Baada ya hapo nipumzike kidogo. Hii ni entrance ya kwenye mall inaitwa Eaton Center, Eaton Mall ni humu ndani, lakini leo hatuendi huko. Leo tutakuweko hapa hapa tu, hapa hapa around kukuonesheni maeneo ya hapa palivyo. Nilikuwa na maeneo mengine ambayo nataka niwapeleke aone vibe ya huko, lakini hali ya leo ni ya mvua katika mji wa Toronto, kwa hiyo haitamanishi mtu kutembea distance refu sana, kwenda kwa muda mrefu sana, haitamanishi ya kutokana na hali halisi ilivyo. Kwa kweli kumependeza, kuko vizuri. Baadaye nitaka niende nikanunue hapa kwenye Iraqi street food kama unavyoona hiyo hapo Alpha Rats, that's a Iraqi street food. Yeah, so tutakwenda pale baadaye kwa sababu leo nilikuwa nimekusudia ndio nikaone ndugu zangu wa Waswahili kwa support, lakini hawakufungua. Sorry for that. Naona nikiangalia menu zao sijui vyakula vyao ni vya aina gani, lakini naona humzi iko pale, sijui nini, mambo ya mikate mikate. Nice. Anyway, wacha tutemkeze video yetu kwanza, tuzunguke kidogo. Baada ya hapo alafu tuta hapa kijana kachanganyikiwa, ana enjoy, anakula good time yake. Na the good thing, kuna baadhi ya watu hawampiti hivi hivi, wanamtupia chochote kitu, at least naye anapata nguvu. What happened to this buses? Naona limekaa muda mrefu hapo. Kuna siku hapa mtaona tu Diamond ama Harmonize ama Ali Kiba akionyeshwa katika billing board. Biashara haziendi, inabidi wafunge. I'm good, I'm good. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Okay guys, see, most of the business they have to shut down. You know, the vibe today is very low because of the rain. Yeah, kila kitu kime shut down hapa, mvua imeharibu kila kitu, lakini all at all guys, wacha tuzunguke kidogo na maeneo ya huku. Brother hapa anasema I'm a Muslim, ask me anything. Ya, anasema yeye ni Muislamu, kwa hiyo muulize chochote kile hata kujibu kuhusu Uislamu. Anyway guys, ya, mji umechangamka ingawa ndo hivyo tena kama mnavyoona. Ya, wacha niwapeleke na eneo jingine. Naona hapa kidogo tumeshaangalia yaliyomo. Wacha nikupelekeni sehemu nyingine. Kwa kuwakumbusha tu msiache kusupport, kuangalia video zetu, share, like and subscribe. Tunapatikana kwa jina la Sport Nami. Hiyo ni street car, so train. Hawa ni wapenda nao kama njiwa. Isikia wapenda nao kama njiwa, basi ndio hawa. Baridi kidogo imetanda hapa. Ya kidogo kuna baridi, hali ya hewa ya mvua. Kila mtu unamuona anatafuta pembe, ana walk, anajificha kutokana na hali ilivyo. Ya hata mimi nilikuwa nasikia baridi sasa hivi inaniingia kwenye mbavu kweli, inaniingia kweli. Anyway, wacha tupause kidogo guys. Hii ni Dundas na Bay Street. Ya Dundas and Bay.
Hali ya mvua kidogo katika mji imekuwa si ya kufurahisha, watu wamekuwa na unyonge fulani. Bonge la mbwa huyo. Ni koko wa German Shepherd, lakini latisha, jibwa kubwa sana. Anyway guys, kwa kuwakumbusha kwa wale ambao hawajabahatika kushare, kulike, kusubscribe na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, basi naomba you can do so. Share, like, subscribe. Naona hapa bike zimejaa, ni mtu wa mwanzo kabisa kumwona anachukua bike pale yule, otherwise bike yamejaa tele haya. Watu kidogo wanakimbia baridi ya, na maona wanajaribu kuzika kila sehemu. They keeping set up their bike every corner of the city of Toronto, but I think it's too early now to judge. Yeah, let's give them some time. When the busy time, when the summertime is peak, you'll see, you're not going to see any bike there. I'm telling you. So let's pause for a while guys, and tutamaliza hii video kwenye City Hall, sehemu ambayo kuna mihamala ya serikali, kunaongoza taratibu za huu mji, na ukiangalia pale utakuta kuna bendera za nchi mbalimbali. Hapa ndo kwenye mwongozo wa kutunga katiba ya kuongoza mji wa Toronto. Kwa jina jingine tunajulikana kwa City Hall. So video hii tutamalizia hapo ndugu zanguni. Yeah, so stay tuned guys, and don't forget to support our art, to support our jobs. Continue support, share, like and subscribe. So stay tuned. Okay guys, kama mnavyoona ile jumba hilo hapo, hili ndio lilikuwa ofisi ya manispa ya katika mji wa Toronto. Jumba hili unavyoliona hapo lilikuwa, lakini baadaye limebadilika. Ukiangalia juu utaona kuna mapicha ya ajabu kabisa. Unaweza kukuta kuna masimba, si masimba, uelewi. So na sasa hivi wamehamia huku, kule ofisi zimehama na wamehamia huku. Twende tukakuonesheni vizuri mfahamu sehemu ya manispa ya mji wa Toronto. Okay guys, hapa tulipo sasa hivi kama mnavyopaona, kwa wale wanafuatilia video zetu mbalimbali, hii ndio kwenye manispa ya mji wa Toronto. Kupo kimya kabisa, siwezi amini kama kupo kiasi hichi. Najua huu sio wakati wa barafu, kwa hiyo hakuna zile movement za barafu. Kulikuwa kuna barafu hapa ziki nini, sasa hivi hakuna ile movement ya barafu tena. Lakini pia ukiangalia huku ndo kwenye ile ofisi zao za mwanzo za manispa, unaweza ukahisi kama ni sasa hivi kama ni kanisa, lakini ndani hakuna movement yote inayofanyika isipokuwa tu utasikia kengele inalia hapa kila baada ya muda fulani. Yeah. Na hapa kama unavyoona Canada ni one of the nchi ambazo zinakuwa zina host World Cup. Kwa hiyo na sisi nasi basi tumetoa sign ya nembo ya World Cup, na hii ndio trophy nimeizuia hapa. World Cup itabaki hapa hapa Canada. Mnasemaje? The World Cup is remaining here in the trophy to stay here in Canada. What do you think about it, guys? So I don't think sorry guys. See, I don't think. Anyway guys, hapa ndo nategemea kumalizia video yetu. Jengo ni lile pale unavyoliona, jengo la manispa, City Hall kwa jina la kizungu linaitwa City Hall. Anasema hapa ni season transformation progressives. Kwa hiyo season zinakuja kubadilika kama mnavyoona, jengo limekaa vizuri kabisa, kumependeza fresh Toronto. Toronto guys, hii ndio Toronto ya, hiyo ndio manispa. Anyway, siwachoshe, wacha tuendelee kupiga na mguu. Basi niwaombe tu Muendelee kusupport YouTube channel zetu, muendelee kusupport kazi zetu. Anayeshare share, atakaye like na kusubscribe. Na msiache kuskip, angalieni video mpaka mwisho, msiskip. Na zinapokuja adi ama matangazo, basi yaache matangazo ya play, kwani YouTube malipo yake ni yale matangazo yanapokuwa yana play. Kwa hiyo kama mtaacha matangazo kuplay, hiyo ndo faida kwa anayetengeza video. If you leave the ad, that's the benefit of the person who create a content, who creating a video. Asante sana, thank you guys very much. Na kwa kuwakumbusha tu, tuko na video nyingine ambazo ziko tumezitengeza kuanzia hapa, wanaita Perth. Huu ni mji mwingine ambao uko chini kwa chini, unatembea chini ya kilomita 25 kuanzia hapa. Kuanzia hapa unaweza kutembea chini kwa chini, si chini ya umbali wa kilomita 20, 15, sorry. Na hapa unaona kunauzwa vyakula vya, unaweza ukasema ni junk food, vyakula vya locally. Sheraton Hotel hiyo hapo mbele yako. So huku chini kwa chini ndiko sasa utakapoweza kwenda. Kuna maduka, kuna restaurant, kila kitu iko chini mpaka utafika kwenye masubway kuanzia hapa. Anyways, thank you guys very much. Thank you again. Hapa nako kunauza vyakula na wanaandika ni halali kabisa, na bei ni kama hizo hapo unavyoziona. Bei sio mbaya, bei ziko fair kabisa. You take me a picture? Don't send me to Mumbai. How you doing? Everything good? Okay, guys. Okay, guys, I was actually hey, kule kwa wedding, amekuja kupiga picha za wedding. Hapa ndo kuna kwanza vyakula vile vile kwa mama mjasiriamali yuko hapo. Haya tumsupport kidogo na ni hustler, ni mhangaikaji. Anyway guys, asante sana. Thank you very much guys. Nashukuru for your support. Continue support again, share, like and subscribe. Don't get tired with our content. Asante sana. I hope mtafurahia hii video. Nimekuonyesheni kidogo mji wa Toronto. Kama kuna mengine zaidi unataka kuyaona, I'm free to go and work for you. You are my employee from now. Thank you very much. See you guys next time. Bye bye. Hey, hello, hello guys, how are you? Karibuni sana, karibuni kwenye YouTube channel yetu. Tunapatikana kwa jina la Sport Nami. You are welcome, welcome to our YouTube channel. It goes by the name of Sport Nami. Guys, kindly don't forget to support, share, like and subscribe. Road to success. I like to ask you guys, continue watch our videos. Don't skip it, don't skip the ad. Usirushe rushe, iangalie mpaka umalize wote. Hayo ndio malipo kwa content creator. Karibuni, karibuni tena, tuko katika mji wa Toronto, mji wa wapendanao, mji mzuri kabisa. Na leo tumeamua tukuonyeshe video za katika mji huu. Muenjoy, mufurahie. Usiache kushare, kulike na kusubscribe. Let's do it. Anyway guys, hapa tuko York and Adelaide Street. Another block over there utaipata King Street. Tutaanza safari yetu kuelekea juu King Street. Ama nataka kuona vibe la hapa Adelaide kidogo, alafu tutakunja King. Yote ni yote inawezekana, ila tu niwaombe msiache kusupport, share, like and subscribe. Hey, hey, Shahar, those guys are doing delivery. 150 Insurance Institute, Medican, right here, guys. That's where we are. Shop, Steaks House Bar. Think kuna vibe nzuri kwenye hii building on the top. I think so. Yeah. So guys, huu ndio mji wa Toronto. Hapa hii ni Adelaide. Yeah, kumekucha. Copyright za music hizi kidogo inabidi sometime tuzikimbie, hazipendezeshi kwenye video zetu hizi.
Naona kama unaona kama kamoto fulani, lakini I don't know, it's not a gas, it's a fake or really one. Sijui. Anyway guys, Sport Nami again. Tunaendelea kukuonesheni uzuri wa mji wa Toronto. Wengi wanaulizia, yeah, nataka kuona video za Toronto bwana. Leo ni hii hapa. Ziko video, if you want to see them in English on my channel you can find them, but for special gift for Swahili people, and why I'm doing that, this is a special gift for you guys and a special request. So enjoy. Hii ni University Street. Huyo sio kuchora, ni really. Sio ukasema huyu mtu amechora. Hapana, huyo ni mtu wenyewe, ni wa ukweli kabisa. Mjini kuna mengi utayaona. Ya, katika huu mji kuna mambo mengi utayaona. Aha, so don't surprise you. Let's cross over. Hii ni one way. Hii ni one way. Ukija time za kiza, ukija time za usiku, basi vibe la mji huu linaanza maeneo ya hapa kuelekea mbele kwenda chini. Hapa ndo kunaanza ma vibe. Hapa kuna heat, ndio maana wale ma homeless wanakaa. Kuna heat nzuri kabisa hapa. No, hata miwani yangu inakuwa ioni. Sijui lakini hiyo heat inatokana na nini? Isijekuwa unaona una heat kumbe vile kuna hali ilikuwa sio hali. Bike naona zimejaa tele hapa. Naona jamaa anapoa ticket. Polisi, huyu ni polisi ama mtu wa ticket? Huyu ni mtu wa ticket, anampiga mtu kitu hapa. That's nice. He's like, is this true? You know, if it's true, it's mine, then he will say, okay, move it. I'm give you 5 minutes. That's what I'm saying. That's mine, but it's not mine. Si ya kwangu, sio ya kwangu. Na yule ni mtu wa ticket. Unaweza ukafikiria ni polisi, lakini hapana, kuna watu wameajiriwa na kazi zao maalum kwa ajili ya kuwapa watu ticket. Hii hakuna sijui mtu anakuja kufungua plate number yako, vituko vituko tu. Hata kuwekea ile lock ya wheel hamna. Hii ni system. Unapoa ticket, anaandika, anaitia kwenye digital, unaletewa barua nyumbani kama bwana, kuna ticket tulipata, na hapa naruhusiwa watu kupaki nafikiri, na kama huku nafikiri naruhusiwa kupaki, time ndio hiyo hapo, Monday to Saturday, Sunday from 7 to 12. Yeah, utalipia sijui vipi tena. So ni ukweli kwamba unaletewa nyumbani, na kama hujalipa ikifika mwaka, kila mwaka kufanya registration, kufanya usajili wa gari yako upya, hauwezi kufanya usajili mpaka ulipe tiketi zako zote. Hey, nazo zenyewe zinapanda, zina ile fine inapanda. Ukipigwa fine ticket ulipe dola 40, itakwenda maybe after one month wanakuletea barua ulipe dola 60, watakuletea tena fine, inapanda mpaka itafika level unasubiri sasa uende ukanyongwe. Kwa mbali kabisa naona mnara mkubwa, mnara wa CN Tower. Huo hapo ndio mnara wa CN Tower. Sasa CN Tower, that's the towers. Yeah, naiona ile pale. Kisikia CN Tower ndio ile pale. Mkitaka kwenda kuona zaidi basi nyinyi tumeni comment. Na kuanzia hapa naona kumemiss kama moja, mbili, tatu. Maybe hizi tatu na mimi nije niweke yangu hapa, japo feki. Nitaweka hapa Sport Nami, the first Zanzibar Pia video mwanzo wa kufanya video za YouTube. The first Zanzibar video content creators. The first content creator from Zanzibar ndio anakuwa ni Sports Nami. Kama unavyoona hapa kuna majina ya watu maarufu, Leon Messi, oh no man, Kana Cherry, yeah, Kona Cherry, Barbara, Barbara wa Simba huyo, eh? Barbara Fram, TV, Canada Work with Farm. Okay, hii the Technology Hip, Titanium Maslani. Hey guys, there are so many, so many, so many stars right here today. You can see it. Yeah, this guy, he step on their, you step on the name of our stars. He's like, I don't care, man. Yo, I remember if you, I don't know if you guys hear about the Muhammad Ali in USA, eh? Honolulu or Nevada, not Nevada. Amekataa Hollywood kuwekwa picha yake kwenye ground. I mean kuwekwa hii jina lake ama ikafanya hiyo ni star kwenye ground, so ikabidi awekwe kwenye hii ni klabu ya 24 hours na watu wanaingia kimya kimya kabisa. Yeah, naona hapa kuna amazing nani hawa? Hawa Mr. Kazi haipo ama yupo Mr. Kazi haipo? Mr. Kazi haipo, anasema kama haipo basi amazing. Na vitu kama hivi ndio tungepaswa kuviona kwenye airport yetu, kwa sababu tuko na huyu Rhinoceros au nani huyu eh? Hip hop huyo hippopotamus au nani au rhinoceros ndo nani? Tuko nao hawa hatuko na mbwa, hatuko na sungura, lakini tungeweka wanyama wengine kama hapa, ikawa ni art ku welcome someone who just came to our country. So like, yo, we have this, so kindly come and support. I mean, in our yeah. Pedali ni refu ime sijui iko wapi. Wow, guys, amazing, beautiful. Look, look. Think wish someone angenikamatia hii simu yangu ingetoka vizuri kabisa. Sasa kule kuna hippo hapo kuna Mr. Snoop Doggy Doggy. Hapa kuna huyu nani sijui nani ni Tupac Shakur au Ja Rule, na hapa kuna mwenyewe RT. Usinipe jina jingine tafadhali. RT, that's it, inatosha kwa leo. Anyway, kuna kumbukumbu histories imewekwa hapa, labda imetengenezwa mwaka gani, nani ameitengeza na nini. Kama mtafuatilia maelezo hayo hapo. Love the last Galin March Mark C M M R C. Anyway guys, wacha tuendelee basi kidogo. Hii tube imependeza kabisa, iko fresh. Sikia mziki kule, mangoma anapigwa kule, lakini nafikiri hatuingia huku. Watu wanako klabu baba. Yes, jamaa amempa hai kanipa hai. Vitu vinapigwa huko papa papa papa. Watu wanaenda kuenjoy. Hey, majina ya mastaa bado yanaendelea. Hebu niangalie hili ni jina la star gani? Oh, hii sio ya star. Hiyo sio ya star. Anyway, isipokuwa katika hii njia yote kuelekea chini huko kuna majina ya mastaa mbalimbali. Ila nyingine naona zimetolewa. Hapa hii sehemu ambayo kunafanyika sherehe za Toronto Film Festival zinafanyika hapa. Wanakuja mastaa mbalimbali, waimbaji mbalimbali, celebrities mbalimbali kutoka nchi mbalimbali, lakini most of them are Americans. Na kunafanyika sherehe kubwa sana hapa katika mwezi wa 6. Mungu akipenda tutakuwa pamoja. Angalia art ya zile grass ilivyofanywa, iko so amazing. Na hii hapa ni Royal Alexandra Theatre ya karne na karne iko hapo, na umeona jumba lake lenyewe. Hata na hawa wamekuja na style moja ambayo amazing kabisa. Ilikuwa ni mavyuma tu before kama hivi pale unavyoona chini. Sasa hivi vile vyuma vimeblock, imekuwa art moja nzuri, lakini inakuwa najua hajamaliza.
Ikimaliza itakuwa ni amazing art. Watu wameamua bwana, mtu ameamua bwana, sio mchezo. Yaani watu wako up to date. Yeah, watu wanapenda nchi zao. Sasa majina ya kama niko Hollywood hapa. Nina kama niko Hollywood. What is this one for?
Oh my gosh. Walk of Fame, Canadian Walk of Fame.
Okay. Oh, the famous?
It's like the Hollywood Walk of Fame.
Like a Hollywood, eh? So they are famous people, eh?
Yeah, exactly. That are Canadian.
All right. All right. I wish one day your name will be here.
Oh, one day maybe.
Yeah, take care. I wish one day your name will be here. Fame. There's famous people, guys, you know. There are famous people, but I don't think if Canadian have any famous people. They are not famous, that's why they don't care. Everybody step on them. They should raise a little bit. So not for you to step on them. But I don't know, if you are famous, then you find yourself, your name on the ground, people step on it. That's not good, you know. That's not good. Anyway, guys, just gonna take a walk in here. Actually, I'm on the Queen Street, and guess what? Na hii video tutamaliza sio muda mrefu, tutatuonyesheni hii Queen Street ilivyo, mazingira yalivyo, ushafahamu eh? Hii ni njia moja maarufu sana, ndio maana ikaitwa Queen Street. No, sorry, I'm apologize. King Street. Yeah, first ni King na Queen ipo chini huku kenda ipo Queen Street, lakini hii ni King. Kwa tunataka tuone King iko vipi. Princess of Wales. Hapa kuna toa hit, naona mnyama amekaa amerest hapa na anapata hiti, huwezi kuamini kama kuna baridi inohisi mimi, kunakuwa na hiti nzuri kabisa, very good. Very good hit. Naona hiyo ni street car ya 0504 King Street, King to Spadina. No, Broadview, sorry. King to Broadview. Yeah, that's a street car. So guys, we're gonna end up our video anytime soon. I have a plan to go today to the night marketing or supermarket, night supermarket, but I don't think so if time will allow it. Time zikiniruhusu nitaka niende nikakuonesheni night supermarket. La kama time hazikuniruhusu mtanisamee. Dakika 10 na wahi kabisa hapo kupita bila wasiwasi wote. Kule kuna sinema kubwa sana unavyoona kule, inaitwa Paramount. Kule kwenye ile jengo naona wekundu wekundu. Sinema inaitwa Paramount. Anyway guys, naishia tamati. Tunafikia tamati ya video yetu. Tunafikia tamati ya video yetu. Niwaambie tu kwamba endeleeni kusupport, kushare, kulike na kusubscribe. Kama nilivyotoa maelezo ya mwanzo, kama pale kunafanyika sherehe za TFF. TFF yenyewe niko wapi? Ukweli ni TIFF na iko wapi? Hii ndio building yao. Hii ndio building yao. Nayo pia ni theater na ndani kunaonyesha michezo aina mbalimbali, I mean movie ya kuna film producer hapo, kuna kila kitu humo ndani. Nitaifanya siku maalumu kwa ajili ya kuwaletea kwenda kuonyesha humo ndani. Light bulb, this is week, it is TFF, TIFF light box. So yeah, our land to the Christopher whatever. So tufanya siku tutakwenda kuwaletea. Unajua watu wapo kwenye cafeteria wana enjoy it. Pa kuna amazing beautiful restaurant. Unaona? Hapo ni copyright bwana, copyright. Hiki inakuwa inaboa kidogo, ambapo mziki huo ukija kukisikana kwenye video basi video wanaiblock, wanaikata, I mean inapigwa block. Huwezi kulipwa kwa sababu ya copyright. Hiyo ni challenge ya watu wengi sana wanafanya YouTube video basi wana avoid hii music actually. Mini Cooper. Watu wa delivery wanapiga kazi si mchezo, hawalali.
Hawalali. King Street, so nini? Social what? I think guys, I need to end up this video and we'll see you next video guys. Actually, what I can say, I'm tired since the morning. Niko busy sana kutengeza video za hapa na pale, kwanza tukianza mpirani mpaka tumefikia hapa, kweli nimechoka sana yeah. So ningeliwaomba tu basi hichi tulikuwa nacho kidogo kisupport, mshare, mlike na msubscribe. Kwa hiyo mimi nitaishia Spadina video yangu hii, na baadaye itabidi nikachukua usafiri nielekee nyumbani kwangu. Tujiandae na video nyingine mbalimbali za katika mji wa Toronto, kwa mfano kama Chinese Town, mji wa China, pia pamoja na mazingira ya maduka yao yalivyo. Oh, niambie. Sijui nani yule ameniita, nasikia RT. Sijui ni nani, nasikia tu RT RT. Yo. Sijui ni nani. Nasikia tu kijana ananiita RT. Ana enjoy Toronto hapa. Population imekuwa ni kubwa, tumekuwa ni wengi kwa kweli, si mchezo ya. Kwa ikifika time sasa hivi nimekuwa nikipita njiani ninaitwa da, yani umaarufu unakuja, sijui naupokeaje mimi mwenyewe yeah. Anyway guys, yote tisa, kila kitu ni kufanya kazi kwa bidii na kazi ilete mazao, isiwe kazi ambayo haina mazao. Kwa hiyo na mazao ili yapatikane, lazima nyinyi mtie mkono wenu, msupport video zangu ili tupate chochote kitu. Kwa hiyo ningeliwaomba tena juu ya mambo ya utalii tunayofanya haya katika mji wa Toronto, mwende mkashare, mkalike, mkasubscribe, mtume comment. Tuko 19,000 hapa, tukipata watu 3,000 tu, 3,000 tu kwenye video moja, mkijicomment kama oya, mimi leo acha niangalie video, katuma video gani niangalie, na mwingine naye akasema hivyo hivyo, oya RT mwanangu, wacha niangalie katuma video gani niangalie. Utalearn something of course, iko kutembea kwa miguu, kuna vitu vingi tunajifunza. For example, angalia mlango huo Manaro Lodge. Hiyo ni lodge imewekwa mlango kama Zanzibar. Hiyo ni lodge na nyingine hiyo hapo restaurant and bar. Yeah, kuna milango ameweka ya kizamani, wanashangaza kweli maeneo ya hapa. Kuna vitu utavipata ndani ya mji yenyewe. Ndani ya mji hii kuna vitu utavikuta ambavyo lazima uvishangae. Yeah. Anyway guys, Spadina right there. So kuna address nilikuwa nataka niangalie. So kama nitaipata hiyo address, kindly napenda muende mkasupport hii YouTube, mshare, like and subscribe, and see you guys next video. I like to say bye bye. See you guys next video. Tutaishia video yetu pale Spadina. Spadina ni very famous road, na upande wa hivi ukenda huku ndo kuna Chinese supermarket, ndio maana ikaitwa Spadina, Supadina. Ukienda upande wa hivi unakutana na Lake Shore inapoanza Harbour Front kuelekea chini huko. Tutakwenda Harbour Front, tutakuonyesheni mazingira ya Harbour Front, tuombeane dua, tutakwenda visiwani, ila nataka na nyinyi muoneshe nguvu na mapenzi ya kusupport video. Ikiwa mpenzi wa street video ama sio, basi jitahidi kuonesha mapenzi ya kama wenzetu wanavyosapotiana wa Kenya na wa nchi mbalimbali, na sisi Waswahili wa East Africa pamoja na West Africa, South Africa. Let's show love to each other, let's support each other, and that's the way to go. So super duka gani hili hapa? Hey, what is this night? Toronto night. Oh. So hapa ndo nilipokuwa nataka nije, kwa hiyo wacha nifanye video nyingine hapa special kwa ajili ya hii sehemu, ndo nilikuwa na dream nije long time.
Hey, hello, hello guys. How are you? How you doing? Welcome, welcome again. Welcome to our YouTube channel by the name of Sport Nami. Guys, today I'm here, Toronto Midnight Marketing. Toronto Midnight Marketing. Let me show you.